Mimi nilichokuwa nasema kumchinja kobe ni timing, yaani maarifa kwenye kumchinja kobe. Akisharudi kwenye jumba lake utashinda wewe unapiga mgongoni pale panga lingine umemkosa. Young Africans kama ni kweli walifanya approaching ya kwanza official, alafu akamsainisha pre-contract, basi wao wenyewe wana makosa kwenye kuhitimisha. Pre-contract ina maana kukulimiti usipokee ofa nyingine kwa sababu mahitaji yako kwao na yanahitaji usubiri mkataba wako uexpire. Yaani wanakufungia mipaka usifanye mazungumzo na mtu mwingine. Sasa kuna vitu viwili. Maybe ule mkataba ulikuwa na udhaifu wa kivipengele ambao unaweza kumruhusu kubreach, au ulipita muda automatically ukawa expired.
Ndio wa mwezi wa 6.
Ikamruhusu huyu afanye mazungumzo na timu nyingine, watu wakapita naye. Sasa kuna vitu vingi sana vya kujifunza kwenye sakata hili, ndio maana nimegusa kwenye nafasi ya wachezaji, si ndivyo? Yeye mwenyewe mchezaji, uelewa wake, management na usimamia. Nimekuja kuzungumza nafasi ya mamlaka hizi hasa kwenye kutoa kamati zile. Mimi kwenye kamati nimewahi kufikishwa kama mshtakiwa. Unajua kesi nzuri ufikishwe kama mlalamikaji, angalau unakuwa uko safe side. Nimeshindwa sawa, lakini ukiwa mshtakiwa, maana ukishindwa kuna adhabu na unaweza ukatani kuwa mfungwa, si ndivyo?
Kuna adhabu.
Sisi nikiwa TMS manager wa Njombe Mji, kuna mchezaji ukitumia neno, yani tulimkuta mchezaji ambao tuliamini hana club, alikuwa anatoka Coastal Union, bwa mdogo yule, under 20 ya Coastal Union. Sisi kwa upendo, kwa jicho la scout, tukamchukua mchezaji yule tukamsainisha Premier League, timu yetu Njombe Mji yule pale. Yule bwa mdogo Coast akaja kuclaim kwamba sisi tumechukua mchezaji wao bila taratibu. Nafikiri nilikuwa nakwenda kwenye kesi pale, mwenyekiti akiwa mtu anaitwa Richard Sinamtwa. Nakwenda kwenye ile kesi katika ile kamati nina mashtaka mawili. Kuna Awadhi Salum anatoka African Lyon kwenda Njombe Mji, kuna marehemu Behewa, huyu bwana mdogo baada ya kuondoka kwetu alikwenda kufariki akiwa Kagera.
Alikuwa Kagera.
Nimefikishwa kwenye ile court, naijua. Ndio maana nasema ukienda huna mvuto basi hitimisho lake litakuwa hivi hivi, lakini wale ambao wanaweza kuzungumzika watapata mazingira haya ambayo pia yanaweza kuendelea kujirudia mara kwa mara. Hii kesi ya Kagoma haiwezi kutoa funzo. Kuna mchezaji ata double sign kwa maana ya ku double sign. Kagoma ku double sign, si ndivyo?
Ndio.
Yeye ameipa room team kuzungumza, amekuja ameona hajatimiza anachotaka, amekwenda huko. Kuna ku double sign. Tumeziona zile kesi miaka yote. Sisi wengine tunapokuwa, kaka yetu Steven Mapunda Garincha kasaini huku, kasaini huku, mpaka maamuzi ya juu unaambiwa hadi sasa, yani taasisi nyingine za serikali zinaingilia kusovu. Au juzi tu tumeona swala la Faisal, umeona mpaka mamlaka zinasema jambo hili halitakuja kukomeshwa Tanzania kwa sababu ya kitu hicho.
Na Faisal. Sawa. Kuna taarifa Kachero zinahusishwa na Zawadi Mauya wakati akiwa Young Africans, ilitajwa bidi ambayo wanataka kumchukua Yusuf Kagoma ikiwepo ni kubadilishana na Zawadi Mauya kuelekea kule, lakini Fountain walipokuja kugundua kwamba Zawadi Mauya anaenda Singida Black Stars na si kwenye ile ofa walioipeleka Young Africans kumchukua Yusuf Kagoma, ndiko ambako akasema kumbe mnatuzunguka, basi na sisi tunairuhusu mchezaji huyu aende Simba. Hujaipata hiyo, na inaweza ikawa ina tija kwamba Zawadi Mauya anahusika kwenye haya yote kwa sababu alitakiwa aende Fountain, yeye kaenda Singida Black Stars.
Kwa taarifa za Kachero nilizonazo hapana. Taarifa ni hizo, Yanga walipeleka barua ya kumtaka Yusuf kabisa. Na nimekwambia ni baada ya Singida Fountain Gate kupishana, kuna uongozi uligawanyika. Sasa uongozi unagawanyika, lakini mna wachezaji mlioleta pamoja. Kila mchezaji, kila kiongozi achukue wachezaji wake. Kuna ambao walienda kwenye klabu nyingine. Kagoma ilishindikana kwa sababu yeye Kibabage na wengine wakina Aziz walibaki kwenye klabu ya Singida Fountain Gate. Lakini mlezi wa ile klabu alikuwa ndo anamuhodhi Kagoma. Yeye akamuofa Yanga, Yanga hakuwa hata na movement na Yusuf. Kwa hiyo baada ya ushawishi, bwana mchukueni, kwa sababu imezoeleka hata Faisal alipewa kama bwana namchukueni na huyu kwenye 2018 alikuwa kwenye kubwa kuliko, akatambulishwa pale. Sijui kama unakumbuka.
Nakumbuka.
Kwa hiyo na hii ilikuwa muendelezo. Kwa hiyo mkubwa anamtoa huyu kumpeleka Yanga, Yanga baadaye ikabidi achukue, sasa ndio kufuata formality. Sasa inawezekana walikuwa comfortable kwa sababu wanajua ni kijana wa mkubwa, ni wa kwetu. Sasa kwenye comfortability ndio Simba wakaja wakapita. Kwa hiyo kauli ni nyepesi kwamba Fountain Gate wanakaa na hawajafanya biashara ya mauzo ya kupokea hela za Yanga kuwapa Kagoma, hawajafanya.
Nyepesi. Kwenda Young Africans.
Na swala la mkataba ni Kagoma na Yanga la binafsi, wao binafsi.
Sawa, wamekubaliana.
Nakuelewa.
Ule mkataba ungekuwa na debate kama ule mkataba ungetoka Fountain Gate kwenda, yani Yanga na Fountain Gate wanakubaliana kwamba sisi tunawauzia Yusufu pa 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 pa.
Kwenye hali ya kiuhalisia, Kagoma ndani ya Young Africans, watu wanaanza kudai pengine alichungulia, mimi kwa Aucho sichezi, acha niende Simba ambako ni timu mpya, naweza nikajitafuta kina Okejepha hawa nikaruka nao nikaonekana mimi ni imara zaidi. Asingecheza ndani ya Young Africans kwa sababu ya ubora wa Aucho.
Hiyo dhamana ingekuwa mikononi mwa mwalimu. Mikononi mwa mwalimu jinsi ya kuwatumia au kushindana.
Jicho lako sasa la scout teacher.
Yes, ukiacha bado nime appreciate ni mchezaji mzuri. Yes, ni mchezaji mzuri. Nataka kuambia kitu kwenye hitimisho langu. Si kwamba angeweza kumhofia Aucho. Wachezaji wa Tanzania, inapokuja ofa ya Simba na Yanga, my friend, mchezaji swala jingine, mchezaji ana
Kucheza ni swala lingine. Si Faridi unamuona?
Kikubwa mjini tu.
yes
Faridi si unamuona Yanga?
bwana, wewe unajua tena, mtu wangu wa karibu huyu anajua the way unavyomsaidia mtoto, unatoka naye huku, ameshasikia ofa ya Simba au Yanga, simu yako hapokei, anaweuka.
Anaweuka.
Wakati siku nyingine unasikia brother, naomba viatu.
Tunakupa gari, tunakupa sijui nini.
Hii ukimwambia sasa hayo unayoyasema wewe, unaweza ukamwambia kwamba sasa kwa nini unataka kwenda ile klabu? Kwa nini yule mtu mbele yako ni mkubwa, nafasi yako ya kucheza ni finyu.
Ticha tutapambana ticha.
Ndo hapo ndo mme separate kabisa rasmi, yani baada ya maneno yale. Yes, kwa hiyo hakunaga ambaye anajuta kwenda kwenye hizi nani nafasi kwa sababu ya malipo mazuri ambao huwa wanapaswa kulipa.
Mnagombana hapo.
Lakini all in all dhamana ya kucheza ingekuwepo kwa mwalimu.
Mwalimu.
Lakini kama tu swali very simple, kumchallenge Aucho angetakiwa afanye kazi sana. Aucho amecement ubora wake ndani ya Young Africans 3 season, na sasa hivi ugogoro wa Aucho haupo huko. Dunia ya mpira, juzi nilikuwa kijiwe kimoja ya Kariakoo na gahawa kidogo Tambuu,
Mambo yako yale.
Najua mambo yako.
yes. Ubishani mkubwa Debora Fernandez na ndugu yako Khalid Aucho, nani super midfielder kwa sasa.
Khalid.
Sasa liache hilo, sitaki tulijadili hapa. Ninachotaka kusema kwa midfielder wengi hasa wa hapa ndani, Aucho yuko mbele yao kilomita kadhaa mbele. Kwa hiyo kumchallenge angetakiwa afanye ushawishi sana.
Ingekuwa kazi. Lakini kuna kitu ungeweza pia kuangalia ticha na Maziko. Mtu baada ya Kagoma kosekana, Yanga alimpata Azizi Andabwile.
Andabwile.
Nafasi yake kwenye kosti ya Yanga ikoje? Aidha beki au kiungo wa kati. Bado ni squad player wa rotation. Anaingia pale inapobidi sana. Lakini huyu ni mmoja. Sikumbuke Yanga wamemsajili Duke Abuya. Abuya ambaye anacheza pale kwa Mudathir. Sio kwa Aucho, pembeni ya Aucho kwa Mudathir, ambao mwanzoni alionekana amechukua namba ya kumchallenge Mudathir, lakini kuna time sasa Mudathir ameanza kuchukua kwenye namba. Kwa sasa hebu waza quality ya Duke Abuya, itafsiri ile vizuri. Alafu yule anasubiri kwenye benchi. Nadhani ingekuwa rahisi Yusuf kuingia pembeni ya Khalid.
Sasa Yusuf si anangecheza kwa Aucho? Maana yake si namba 6.
Afu Aucho akaende.
Hawezi akacheza mechi zote Aucho.
Sawa, hata hizo ambazo Aucho hakuwepo alikuwa anaingia Mauya, nani Shua Boy. Na ni kwa nini? Ya ustadi wa kupiga pass. Ukimtazama Yusuf na Salma Abubakar Babu Kaju kwenye kugawa upendo, afu anaifuata tena, wanafanana ndugu yangu?
Wewe unaleta zilipendwa.
Hawafanani. No, hata sasa hivi Yusuf
Babu Kaju kweli unaanza naye mbele ya Yusuf Kagoma?
kocha anataka kitu gani mzaji ananipa? Yanga wanamtumia sasa mimi nani mimi sina kupa mfano ambao unauona Yanga. Aucho umuoni hiyo mechi utamwona Babu Kaju. Na ndo anayepiga hizo pasi, sio mimi. Gamondi anampanga.
Tunaweza tukamtem Yusuf Kagoma ni moja ya viungo wale namba 6 asili wazawa, akawa ni bora kuliko wengine waliopo. Teacher Tigan, ukiangalia kwenye kizazi cha sasa
Yes, katika yes, hilo linaingia. Kumtems tu miongoni hata kama yes, hata kwa zao, hata kama unahitaji watano, watatu ataingia.
kwa wazawa anaingia.
Yes, ataingia.
Una mashaka
Huyu like kina Mkude, unajua Mkude ukingoni. Huyu ndo anakuja kwenye climax yake. Umeelewa? Huwezi kumuondoa katika watatu. Mimi nakumbuka siku moja, mwaka mmoja miwili nyuma, kama sio mmoja, hakuwahi kuitwa timu ya taifa, alikuwa kwenye fomu nzuri sana Singida.
Kabisa.
Mimi nikaandika, nikakorofishana na watu kwa mtizamo. Leo naona napata ushindi pale ambapo mapapa wakubwa wanamhitaji kwa kumgombea. Ndio maana nasema jicho la mtu linatofautiana. Nishawahi safari moja
Tena huo msimu alikuwa mchezaji bora wa Kombe la Mapinduzi, Yusuf Kagoma.
Weka Gerson Gwalala kutoka Coastal Union, weka Semfuko kutoka Coast, weka Mudathir Yahya kutoka Young Africans, weka Adolf kutokea Azam FC, ingiza Yusuf Kagoma, wazawa hawa wanaocheza eneo moja.
Mtasingwa.
Sijui nani nimemsahau, labda Kelvin Nashon ambaye naye safety ya maji, lakini tumweke hapo. Najim Musa vipi? Tumweke hapo. Kagoma anabaki the best.
Kagoma hapo na Mutasingwa ndo deal. Ndio atakuwa anachuana kwa sababu huyu Najimu mtoe ni typical number 9, number 8 I mean.
Weka Azizi Andabwile pia.
Right. Attacking midfielder zaidi.
Mtoe Semfuko is the typical number 8.
Semfuko namba 8.
Gwalala ni mchezaji ambaye very rotational.
Japo nowadays kwenye mfumo wa kucheza wanacheza pamoja.
Unacheza pacha lakini pia mtoe Semfuko.
Na mimi niongeze moja kabla
Hapo Mutasingwa na huyu bwana ndio wachezaji ambao naona
Ticha unamuongeza nani kwanza?
yani mtu pekee ambao hatakiwi kuingia kwenye mjadala na hawa ni Mudathiri.
wanafanana.
Mudathiri.
Na Mudathiri pia mtoe.
Yuko a thousand kilometer far kutoka walipo. Umejua matairi ya gari kama umenoti, unaweza kuwa unapanda gari lakini hujanoti. Yale matairi ya nyuma hayawezi kuyafikia mbele. Wewe unapofanya mzunguko na yule amefanya mzunguko. Kwa hiyo
Maana kama Mudathiri tunamtoa, hata Mzamiru Yassin nimefanya vyema kutomweka.
Yes, kwa sababu Mzamiru sio typical 6 anayehold.
sawa, yes, na wamesha achieve na, yes, yani wameachieve makubwa. Yani kutokana na talent zao wamesha achieve makubwa. Ukiwaleta hawa wanaojitafuta sasa hivi, huyu ndo anaingia Simba, ana mechi mbili Simba. Sasa ukirudi unataka kumfanyia comparison na Mzamiru, anaingia 2016 anatoka Mtibwa na yule Mohamed Ibrahim Mo.
Yeah.
Mohamed Ibrahim Mo.
Yes, anaingia na Kichuya. Angalia the way ambavyo yupo Simba miaka mingapi na anacheza na kwa walimu wote.
Na kipindi kile alikuwa hachezi namba 6 kipindi kile.
Alafu ukimleta chipukizi dhidi yake, hapana, umtendei haki.
Mimi nitaondoka na Mutasingwa mbele ya Yusuf Kagoma.
Unaondoka na Adolf.
Yes, Adolf naona ana offer vingi kuliko Yusuf.
Sawa.
Ana protect back four vizuri, connecting passes zake ziko sawa. Typical number 6. Yeah.
Nimekuelewa teacher.
Technical fouls ziko vizuri.
Naam.
Ubora wa Adolf na Yusuf Kagoma unapishana sana.
Hapana.